E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vinaitambulisha Young Africans Afrika kwanza ni misimamo. Misimamo ndiyo kitu pekee kinachowatambulisha Young Africans kuwa ni klabu kubwa. Yaani ukifika Tanzania ukiuliza Young Africans ni nini? Kwanza ni misimamo, ndio jambo la kwanza unapaswa kulifahamu. Zilikuwepo tetesi kuhusiana na kocha Pedro Goncalves ambaye alikuwa anatakiwa kuachia ngazi kwa mujibu wa mashabiki na wadau, hata wachambuzi. Tulisikia vyombo vya habari vingi vikiwa vinazungumza kwamba Pedro Goncalves hapaswi kuendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa sababu ameshindwa kuitengeneza Young Africans ile ambayo watu walikuwa wanaifahamu. Sasa leo Young Africans wamekuja na majibu ambayo kila mmoja yamemshangaza, kila mmoja yamemshangaza, achilia mbali na kile ambacho wamekifanya, barua ya kumuondosha kocha, lakini kile kikubwa ambacho Young Africans wamekifanya hapa moja, kwanza wameangalia utayari wa timu yao wenyewe, utayari wa timu yao wenyewe. Lakini pili, wameangalia kwamba Yanga ya misimu miwili nyuma ilikuwa vipi. Sasa Yanga ya misimu miwili nyuma ilikuwa ni Yanga ambayo haishi tu kukufunga bali inakufunga na inakutesa, kwa sababu mpira ni burudani. Young Africans walikuwa wanapata manufaa kwenye kufunga na wanapata manufaa pia kwenye kukutesa. Kwa hiyo kitu ambacho utakuja kukiangalia kwamba Young Africans wanakifanya, wanataka kurekebisha mapungufu ambayo yanajirudia, kwa sababu ukija kuangalia leo hii Young Africans usajili haujalipa, yeah. Yes, kwa sababu usajili wa Young Africans msimu huu kuanzia dirisha kubwa hadi dirisha dogo ni usajili ambao haujalipa. Tulishuhudia walisajili wakina Celestine Ecua, walisajili wakina Musa Barakonte, walisajili wakina Mohamed Doumbia, wakawasajili wachezaji wengi kweli kweli. Striker alikuwa ni Andy Boba Boyeli, lakini hakuweza kuingia kwenye mfumo. Bado wale wachezaji wapya wakawa wanamezwa au wanazidiwa uwezo na wachezaji wa zamani ambao ni wakina Mudathiri Yahya Abbas, ambao ni wakina Duke Ogabuya, wakina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua. Sasa Young Africans katika harakati za kutafuta wachezaji ambao wanaweza wakaibeba bado ikawa ngumu, wakaamua kuwaondosha wale wachezaji kwa mkopo bado. Sasa kosa, shida ni nini? Shida ni mifumo pia, kutoka kwa Romain Folz mpaka kwa Pedro Goncalves, kwa sababu Young Africans ya 2022, Young Africans ilikuwa ya Nasri Mohamed Nabi. Hiyo Yanga ilikuwa tema mate chini, Yanga ambayo ilikuwa ni nzito, Yanga ilikuwa inafanya kazi, Yanga inacheza kwenye systematic way, Yanga ambayo ilikuwa inakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Sasa hivi Yanga timu yoyote inaenda kucheza na Yanga inajua hata tusipowafunga kusale ni lazima. Yaani mpira unaocheza uwanjani kabisa unagundua kwamba hawa wanaweza wakapoteza au wakasale. Yaani inajionyesha wazi ni kwa sababu ya mifumo. Nasri Mohamed Nabi alichofaulu kwa hii Young Africans, kwanza alifanikiwa kuwaaminisha Watanzania na mashabiki wa Young Africans kwamba kila mchezaji ana thamani sawa katika kikosi cha Young Africans. Ndio maana ulikuwa unaona akitoka Stephane Aziz Ki akiingia Dennis Nkane, performance ni ile ile. Akitoka Fiston Kalala Mayele akiingia labda tuseme alikuwa wakati huo kuna Fiston Kalala Mayele, toka Fiston Kalala Mayele anaweza akacheza na viungo watupu, akacheza striking force Aziz Ki, Faisali nyuma. Faisali anaweza kucheza nafasi ya Aziz Ki. Yaani Fei anatoka namba 6 anapanda namba 8 anacheza namba 10 kwa Aziz Ki. Aziz Ki anacheza kama striking force. Clear plans na ilifahamika. Lakini kwenye utawala wa Folz na huyu Pedro ukawa tofauti. Folz alikuwa anawapenda wachezaji kuliko kupenda mifumo yake na timu. Ndio maana Young Africans ilikuwa ni timu ya ovyo kweli kweli, hata kwenye uchezaji ilikuwa inacheza kawaida sana, jambo ambalo lilikuwa halivutii kabisa kwenye uchezaji wake. Young Africans leo inaingia kwalo zito sana. Yaani Young Africans kuna wakati unawaonea huruma namna ambavyo wanacheza. Of course mpira unatoka hapa umeangukia kule, umetoka nje. Mpira umekuja hapa umeangukia kule, sio Yanga ambayo ilikuwa inafahamika. Ukisikia mashabiki wa Young Africans wanalaumu, ujua wanaelewa wanachokifanya, wanaelewa wanachokilalamikia, kwa sababu Yanga ambayo walikuwa nayo ni tofauti na hii.
Hii ni ya kueditiwa. Young Africans ilikuwa enzi hizo pasi inatoka katikati, Khalid Aucho anapiga pembeni labda kwa Farid Musa Maliki. Hapo Farid Musa anacheza namba 3 hiyo, unaambiwa pasi inatoka kwa Yannick Bangala, Khalid Aucho inaenda kwa Jezi Dugapel Moloko Makambo, inapigwa pembeni kule namba 10 yupo Aziz Ki. Azizi anapiga pasi Lula. Kwa mfano mimi kuna mfano mmoja napenda kutumia. Mfano mechi ya Azam na Yanga ile ambayo wali draw ile. Mfano ile mechi dimbani namba 10 alikuwa ni Aziz Ki, angekuwa ni Aziz Ki. Ile game ilikuwa ni pasi moja tu, pasi moja tu, moja tu. Azam wamemalizika. Kwa sababu ulikuwa unaona kabisa Azam wanaonesha kabisa wanataka kufungwa hawa. Lakini nani mwenye special awareness ya kudhibitishia kwamba ni kweli wanahitaji kufungwa? That was the biggest problem. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa kwamba anaonesha ni kweli yani Azam kabisa kwenye ramani kwenye uwanja pale Benjamin, unaona kabisa kuna njia alikuwa anazionyesha hivi kabisa anahitaji kufungwa, lakini nani wa kukwangua? Nani wa kuonyesha? Nani wa kubomoa zile kuta? Ndio maana nikawa namwambia, kuna mtu nikawa namwambia kwamba hapa angekuwa ni Stephane Aziz, ilikuwa ni pasi moja tu, ile game ilikuwa imeisha. That is clear kabisa na haina drama wala nini. Ndio maana leo hii utakuja kuangalia kwamba Young Africans mashabiki wengi wanalaumu, si kwamba wanalaumu tu, ina uhalisia na kile ambacho wanakilaumu, kwa sababu Young Africans ilihitaji playmaker mzuri. Allan Okello ni playmaker mzuri, sikatai, ila kiwango chake wapo wachezaji wengi Tanzania wanacho, lakini IQ yake ni kubwa kuliko wachezaji wengi. Yaani tuelewane, Allan Okello inawezekana kiwango chake wapo Watanzania wengi wa NBC wa ndani wanacho, lakini IQ yake ni wengi sana kwa wazidi, kwa sababu Allan Okello hata kama timu imeshikwa vipi, hata kama hana nguvu vipi, anapokuwa na mpira kuna sehemu ambayo wewe ulikuwa unawaza atapiga hapa, hapigi, alafu inakwenda ndio inakuwa nzuri zaidi. Yes, lakini anachokikosa Allan Okello ni ile sasa spirit kama mchezaji ambaye ameaminiwa, spirit, nguvu, kwa sababu tayari sasa hivi hata hivyo ashukuru Mungu, zamani unacheza unaenda kucheza na JKT unakutana na kina Benjamin Asukile, mguu wa shingo mguu wa roho. Sasa hivi walao. Kwa hiyo Young Africans walichokuwa wanakilaumu ni kuiona Yanga ambayo inashinda huku inakutesa. Inatoka wapi? Leo Djigui Diarra screen protector anaingia kwenye kashfa mbaya chafu na mbovu kwa sababu ya hii Young Africans. Kuna sababu ambazo Pedro Goncalves anazifanya zinakuja kuigharimu timu. Hebu angalia, tuachane na makosa ambayo watu wanazungumzia kwamba wakati Djigui Diarra ana dive anaendea ule mpira alisukumwa. Tuachane na hizo story, tuzungumzie tu kwamba arrangement ya ile kona ilikuwaje. Wakati ile kona inaenda kupigwa kwenye nguzo ya kwanza alipaswa kusimama mtu mrefu, alikuwepo Frank Assinki, alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini cha ajabu kwenye nguzo ya mbele alienda kusimama Yao Kouassi, sijui unaelewa, Yao Kouassi Attohoula. Sasa kwenye mipira kama ile pale anatakiwa mtu mrefu, kwa sababu Yao Kouassi wakati anaruka juu aliruka mpira huko juu, wakati anashuka ndo ule mpira na wenyewe unafanyaje, unashuka. Hata kama Djigui Diarra asinge watu waachane na ile kwamba alisukumwa, ule mpira tayari Yao Kouassi alishamchanganya Djigui Diarra. So mimi sitaki kula injili au kuwa mzungumzaji kuhusiana na matukio ambayo yalitokea kwamba alisukumwa au vipi. Yale sometimes ukija kuangalia Djigui Diarra kuna kitu alikifanya. Djigui Diarra alikuwa anatengeneza mazingira wale wachezaji wa pale wamuogope, akawa na muharas striker. Wakati anamuharas yule striker na yeye akawa anampelekea pressure. So Diarra pale pale psychology yake ilihama, badala ya kufocus na mpira akawa na focus na mchezaji. Ndio maana alikuwa mwepesi kudive na kuanguka chini. Hiyo yote inatokana na kwamba psychological torture, mateso ya kisaikolojia ndio yanawatesa wachezaji, kwa sababu inawezekana hawatengenezwi vizuri kisaikolojia. Enzi hizo Yanga ya Miguel Gamondi mechi 5 imekufunga goli 50, goli 30, kwa sababu ilikuwa inacheza kwenye draft. Mpira unatoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mpira unaenda kwa Khalid Aucho. Aucho anachagua ni wapi aweke. Akiweka kwa Yao Kouassi Attohoula ni sawa, akiweka kwa Lomalisa ni sawa. Pasi ikienda juu ya juu inakuta Mudathiri anapiga kisigino Aziz Ki. Azizi yani ana option kama tatu kwenye mechi moja au kwenye moment moja. Apige pasi, afunge au afanyie faulo. Yanga ilikuwa ya namna hiyo. So taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Young Africans wameposti barua ya Muondosha kocha wao mkuu Pedro Gonçalves, na sasa tenda ni kwa nani? Ndivyo ambavyo watu wanajiuliza. Wapo ambao wananipigia simu na kuniambia kwamba tunamtaka Nasreddine Mohamed Nabi. Yes, it's clear choice, ni uchaguzi mzuri kwa sababu Nasreddine Mohamed Nabi ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika soka la Afrika Mashariki. Kumbukwe Nabi mpaka sasa hivi ni free agent kwa sababu Kaizer Chiefs kule aliachana nao baada ya kupoteza mchezo wa sita wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Alipoteza goli 4-1, jambo ambalo liliwafanya watu wa Kaizer au viongozi wa Kaizer Chiefs wakampiga suspension. Mpaka hivi leo suspension haijaisha. Kwa hiyo mkubwa unaelewa tu kwamba kufuzaye hakwambii toka. So Young Africans wana option ya kumchukua Nasreddine Mohamed Nabi ili atumike pale, kwa sababu Nasreddine Mohamed Nabi ni miongoni mwa watu, yani kama ambavyo anatajwa Jose Mourinho kwamba ni mtu wa kwanza kubariki mpira wa miguu barani Ulaya, basi Nasreddine Mohamed Nabi anaweza akawa ndo mtu wa kwanza au kocha wa kwanza kubariki mpira wa miguu Afrika Mashariki, katika ukanda wa Afrika Mashariki hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu tangu mwaka 35 kuanzishwa kwa Young Africans, stori za kimataifa au za kafu ilikuwa ni paka na panya, zilikuwa ni stori za hadisi au zilikuwa ni hadisi za Bunuwasi. Lakini leo unaiona Young Africans kupitia Nasreddine Mohamed Nabi ndio aliyofanya kwamba kizazi cha kuanzia 2000, kizazi cha kuanzia 98 mpaka kuja 2026 leo tunazungumza story ambayo ni ya kweli. Young Africans kufika fainali ya shirikisho dhidi ya USM Alger. Kikanuni Young Africans akaondolewa kupigwa goli 2-1 uwanja wa Benjamin, akaenda akashinda kule ugenini goli 1, ambapo aggregate ni 2-2, lakini Young Africans ali ruhusu bao nyingi nyumbani, ni kanuni ndo ambazo zilimuondoa. Haikuwahi kutokea hivyo. Kwa hiyo Nasreddine Mohamed Nabi kama watawiwa kumrejesha hawatakuwa wamefanya uchaguzi mbaya, kwa sababu tayari Nasreddine Mohamed Nabi anaijua Tanzania, anajua Young Africans inataka nini na ni kwa nini, na alishafanikiwa kuwaaminisha mashabiki wa Young Africans kwamba kila mchezaji anayesajiliwa Young Africans ni ana thamani sawa na wachezaji wote. Ndio maana ulikuwa unamwona kwamba akitoka Stephane Aziz anaweza akaingia Dennis Nkane na akakupa kile kile ambacho ulikuwa unatakiwa kukifanya. Mfano kuna fainali moja ya FA ambayo ilipigwa kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union ambayo Young Africans alikuwa ashakula chuma 3 kama utakumbuka kwa 2. Hapo anatolewa Stephane Aziz, anaingia Dennis Nkane, watu wakasema kocha hatufai. Yaani pale pale watu washasema kocha hatufai. Lakini Dennis Nkane alikuja kubadilisha mawazo ya vibanda umiza watu wa vijiweni, vijiwe vya kahawa kwamba mpira is all about timing, spatial awareness, delivery. Mpira is spirit and also mpira is talent. Mtoto wa Buza akaifanya FA kuwa nyepesi kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba unapokuwa na kocha si kwamba CV zake ndo zitakupa chochote. Hapana. Kinachomtambulisha kwamba huyu ni kocha mzuri ni namna ambavyo anaweza kuicreate club kutoka kwenye mifumo ya umimi kuwa mifumo ya kijamii. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Leo Young Africans wanalalamika wamechoka. Sio kwamba hawajachoka, ni kweli wamechoka, lakini hicho sio kigezo, kwa sababu unavyozungumzia timu au kikosi kipana lazima ujue akichoka Duke Abuya nani anaingia badala ya Duke Abuya. Yaani hiyo ndo fact ambayo tunataka tuizungumze. Zamani akitoka Aucho anaingia Sure Boy. Clear substitution. Akitoka Jezitu Kapel Moloko anaingia Tuisila Kisinda. Sijui unaelewa. Leo mechi ya Azam na Yanga, Yanga anataka goli moja, anataka ushindi, anatolewa Mudathiri, anatolewa Depu, anaingia Mwanengo na Shehani. Kweli enzi hizo Young Africans anashinda goli 4 kwa Azam na bado anataka kuupanua ushindi, anaongoza goli 3, anasimamishwa Chama, anasimamishwa Clement Mzize, booster linarudi upya kabisa. Yaani kwamba waliotoka na wanaoingia hawana tofauti. Leo anatoka Mudathiri anaingia Shehani, anatoka Depu anaingia Mwanengo. Lazima watu watasema timu imechoka, timu ina mambo mengi. So niseme tu kwamba Young Africans kile ambacho wanaendelea kukililia na kukifanya ni maboresho. Kwanza kocha afahamu thamani ya wachezaji wake, lakini pia na wao wakubali kwamba sajili zimefeli.
Yeah, hii ni Frequency Sports. Endelea kuwa nasi, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe kwanza kupata burudani zetu. Karibu na asante.